Naamini kwamba wengi watakuwa wamefurahi kwa sababu Sofia alichokuwa kikitafuta amekipata. Yaani siku zote alikuwa akijisemea kwamba aka katoto hakana maajabu yoyote. Sasa leo ameona maajabu yake na atasimulia. Lakini kitu kizuri ni kwamba hata Jeni ameshapata funzo kutoka kwa Baby Supu mwingine, jambo ambalo limewafanya watu waamini kwamba kuna Baby Supu wawili au kuna Baby Supu mmoja. Sasa wale wanaoamini kwamba kuna Baby Supu mmoja nafikiri kwamba watakuwa sahihi, na wale ambao wanaamini kwamba Baby Supu wako wawili hawatakuwa sahihi. Yani kiufupi ni kwamba Baby Supu yupo mmoja, ni huyu aliyeweza kumpa funzo Jeni, lakini pia ndo huyu huyu ambaye amempa funzo Sofia mara baada ya kuhitaji kuchukua unyayo wa Kindege. Sasa subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, like video hii, lakini pia usisahau kushare video hii. Lakini pia nafikiri kwamba kuna siri kubwa sana ambayo nahisi imefichuka mwishoni mwa episode ya 18, na ukiangalia kwa umakini maana yake ni kwamba episode ya 19 inakwenda kuwa ya moto zaidi kuliko episode zote ambazo ulishawahi kuziona. Sasa moja kati ya vitu ambavyo nitakwenda kukujuza hapo mbele, na nikuombe usitoke kwa sababu hapa ndipo ambapo nitakuchambulia kila kitu. Lakini tukianza na mambo yanayoendelea, vita inayoendelea kati ya Kindege pamoja na Baby Supu, nafikiri umeshagundua ni kipi kinachomfanya Baby Supu achukiwe zaidi na Kindege, kitu ambacho sio cha msingi zaidi kwa sababu Kindege ana tatizo la pumu, tatizo ambalo hutakiwi kabisa kujifanyia mambo ambayo yanaweza yakakufanya uweze kuwa na pressure, kitu ambacho Kindege hajali kabisa kuhusu afya yake. Anachojali zaidi ni kuhusiana na kumsumbua Baby Supu, kitu ambacho kinamfanya wakati mwingine atamani kumuondoa kabisa kwenye hii dunia. Unajua ni kwa nini Baby Supu anachukiwa zaidi na Kindege? Nafikiri kwamba majibu yake ninayo. Kitu ambacho kinamfanya Baby Supu achukiwe na Kindege au Kindege amchukie zaidi Baby Supu ni kwamba anaamini kwamba huyu mtoto humu ndani hajaja bure. Yani kiufupi ni kwamba amekuja kwa sababu, na kitu ambacho kinamfanya aamini kabisa kwamba Baby Supu anaweza akawa ni mtoto wa mume wake Mr. Benny ni ujio wa Janeti, ujio ambao umemfanya asiwe na amani kabisa. Lakini pia ukijaribu kuangalia kwa umakini, hata kama ungekuwa ni wewe, lazima ungeamini kwamba kuna kitu mume wako anakuficha kwa sababu ya upendo anaomuonesha mtoto kama Baby Supu. Yes, kitu kama hicho hapo nafikiri kwamba lazima ungechanganyikiwa hata kama ni wewe. Sasa moja kati ya vitu ambavyo ninaona kabisa Kindege anakuwa na wasiwasi ya kwamba huyu Baby Supu ni mtoto wa Mr. Benny ni pale ambapo anamuona Janeti anakuwa na ukaribu na mume wake, lakini kitu kinachomchanganya zaidi ni pale anapoona ukaribu wa Baby Supu pamoja na Janeti. Sasa ukijaribu kuunganisha matukio hapo utagundua kabisa kwamba sio kwamba ni mjinga kumhisi kwamba Baby Supu anaweza akawa ni mtoto wa Mr. Benny. Hapana, lazima anaunganisha matukio ya haya mambo yanayoendelea, upendo ambao Janeti anamuonesha Baby Supu, lakini pia upendo ambao Mr. Benny anamuonesha Baby Supu, lakini pia ukiunganisha na upendo ambao Baby Supu no Mr. Benny anamuonesha Janeti, wakati sisi tunafahamu kwamba watu wanafanya kazi sehemu moja, lakini hauwezi ukahisi kwamba hakuna kitu kinachoendelea katikati yao. So lazima nafikiri kwamba hicho ndo kitu ambacho kinamfanya Kindege afikirie kwamba mme wake Mr. Benny na Janeti pamoja na Baby Supu wana uhusiano wa damu, kitu kama hicho hapo. Lakini kitu cha msingi zaidi ni kwamba ana wivu, na nafikiri kwamba wivu siku zote ndo msingi wa mahusiano. Sasa swali langu ni kwamba unafikiri kwamba Baby Supu anaweza akawa ni chanzo cha kuvunjika kwa ndoa ya Kindege pamoja na Mr. Benny? Na vipi kama Baby Supu ataondoka humu ndani kwa kuhisi labda huenda anaitenganisha hii familia ama anasababisha makelele pamoja na separation ya hii familia? Sasa kitu ambacho kinamfanya Baby Supu aendelee kuishi humu ndani ama ang'ang'anie kuishi humu ndani, nafikiri ni kwamba anaona kwamba kuna watu ambao wanamuinda Kindege. Sasa kwa kuwa na yeye ana upendo, hataki kuona Kindege anaingia kwenye matatizo, pamoja na kwamba Kindege anatamani kumuua yeye, bado anahitaji kuweza kumsaidia, na ndio maana hataki kuondoka kabisa kwenye hii nyumba. Angeshaondoka muda mrefu, kwa sababu yeye anaona kabisa kwamba ni chanzo kikubwa cha ugomvi unaoendelea kati ya Mr. Benny pamoja na Kindege, kitu kama hicho hapo. Sasa subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, ni kuombe tena kwa mara nyingine like video hii, lakini pia usisahau kushare video hii.
Lakini pia watu wengi naamini kwamba wametazama episodi hii hapa, lakini wameshindwa kugundua kitu ambacho kilitokea kwa Mr. Benny, ama ni siri gani ambayo hatukuitambua pindi ambapo Mr. Benny alikuwa akiongea na simu. Unafikiri kwamba Mr. Benny alikuwa anaongea na nani kwenye simu? Na moja kwa moja mke wake Kindege akaingilia, na moja kwa moja mtaalam Mr. Benny akakata mawasiliano na yule mtu aliyekuwa akiongea naye. Nafikiri kwamba ukijaribu kuunganisha na tukio lililoweza kutokea kwa Janeti na dada yake ama rafiki yake kipenzi ambaye wanamuita Leticia, pindi ambapo Leticia alikuwa akimpa taarifa za kwamba amepata kazi sehemu, nafikiri kwamba hiyo kazi atakuwa hajaipata sehemu nyingine tofauti na ofisi ambayo Janeti anaifanyia kazi, na moja kwa moja Leticia alipigiwa simu na mtaalam Mr. Benny kuonekana kwamba tayari amekubaliana naye ataanza kazi muda si mrefu. Hivyo usishangae kabisa kuona episodi ya 19 au episodi za mbele tunamkuta Janeti anakutana na Leticia sehemu moja, na moja kwa moja mshangao ndo utakao tamalaki eneo hilo, kwa sababu hawatajua kabisa kwamba wamekutanaje sehemu hii, bila kujua kwamba bosi Mr. Benny ndo ambaye alimtafuta mfanyakazi Leticia, kitu kama hicho hapo. So what do you think about this love? Unafikiria nini kuhusiana na haya mapenzi? Unafikiri kwamba haya ni real love ama ni mapenzi ya kweli between Kindege and her husband, I mean Mr. Benny? Unafikiri kwamba kuna mapenzi hapo? Unafikiri kwamba Kindege wivu anaouonesha ndo chanzo ama ndo alama kubwa ya mapenzi yao? Unafikiri kwamba anaonesha wivu kwa Mr. Benny kwa sababu anampenda au ndo asili yake kutopenda amani siku zote kwenye maisha yake, kama jinsi ambavyo Mr. Benny aliweza kumwambia ya kwamba hapendi kuona hii nyumba inakuwa na amani, au ndo asili yake hiyo? Na je, ulishawahi kujiuliza ni kwa nini mtoto wake na Benny pamoja na Kindege hajalisi tabia yoyote ile kutoka kwa mama yake? Ulishawahi kujiuliza? Sasa hapa nitakupa majibu ya kile ambacho ulijiuliza siku moja, na nafikiri kabisa kwamba ulishawahi kujiuliza ni kwa nini Imelda ameonekana kuwa na upendo kwa Baby Supu wakati mama yake hana upendo kwa Baby Supu. Na siku zote huwa tunaambiwa kwamba watoto siku zote huwa wanaiga vitu vingi ama huwa wanaiga tabia nyingi, tabia mbalimbali kutoka kwa wazazi wao wa kike, nikimaanisha kwa mama zao. Wanaiga vitu vichache sana kutoka kwa baba zao na wanaiga vitu vingi kutoka kwa mama zao, kwa sababu mama zao ndo wanatumia muda mrefu zaidi kuweza kuwalea. Lakini imekuwa ni tofauti kwa upande wa Baby Supu no wa Kindege pamoja na mtoto wake Imelda. Imelda ameonekana kuwa na roho ambayo Mr. Benny anayo. Yani kifupi ni kwamba tabia nyingi ama mambo mbalimbali ambayo anayafanya amealisi kutoka kwa baba yake na sio mama yake, kitu ambacho kinanifanya niwe na wasiwasi ya kwamba huenda hata Imelda sio mtoto wake na Kindege. Lakini hayo ni mawazo yangu, sio kwamba namaanisha kile ninachokiongea. Anaweza akawa ni mtoto wake kweli, na siku zote sio kwamba mtoto lazima alisi tabia kutoka kwa mama yake tu, hapana, anaweza kalisi tabia kutoka kwa baba yake pia. Lakini kwa kawaida huwa tunaambiwa hivyo na tunajua hivyo kabisa kwamba watoto mara nyingi huwa wanarithi tabia ama matendo ambayo wanayafanya mama zao, kitu kama hicho hapo. Sasa tukutane.